Kuna kitu nimeona kwenye mtandao na mimi huwa napenda kuzungumzia ile kitu ambayo inahusu mwananchi wa kawaida. Mama Suluhu, Tanzanian president, amesema kwamba foreigners mazee wasifanye hawking, wasifanye mobile money transfer. Na hiyo ndio biashara Wakenya wengi tunafanya Tanzania. Wasifanye mobile repair, hiyo ndio biashara tunafanya Tanzania. Na mimi najiuliza hivi, ati wasifanye maneno ya home office, juu environmental cleanness, small scale mining. But I want to ask her, all Tanzanians, Kenya sisi tunapenda Watanzania. Napotembea town napata wakazi wa Tanzania hata hawana makaratasi. Wengi wameruhusiwa kufanya biashara kwa sababu ni mandugu zetu. So tukianza kusema kwamba wabaniwe, how many Tanzanians are going to lose jobs in Kenya? Millions of Tanzanians are going to suffer. Actually, our president, na kuomba Mheshimiwa Rais, vijana wetu watapoteza kazi Tanzania, mandugu zetu watapoteza kazi Tanzania. Ambia Mama Suluhu kama hivyo ndiye anataka, basi sisi tunapenda Watanzania. Ukipata pita kwenye mabarabara, hata kuna wale disability wa Tanzania na huwa tunawasaidia tu, wafukuzi tunawasaidia tu. So kama hivyo ndio wanataka, na rais wetu pia akisema ameban, Mr. President, please do something for your people. Many Kenyans in Tanzania, they all depend on you for your support to support them. Ukiona wameban mpaka brokerage agency, yani sisi kwa Kenya ni mabroker bana. Tanzania kwanza ndio tunafanya hiyo brokerage. Yani vitu mingi hapa naona ati mpaka on farm crop purchasing operations, ownership and operation of gambling machines. Ebu enda kinyozi tunanyolewa na Watanzania, hawking ya chai ni Watanzania, masaluni ni Watanzania, wale wasichana wakazi wa nyumbani maids ni Watanzania. So tukianza na hii mtindo, ni wangapi ambao watapoteza kazi? So I'm appealing to His Excellency the President of the Republic of Kenya. Please protect our people in Tanzania. Mama Suluhu ni rafiki yako, waambie wanapoona mtiririko wetu wa Wakenya tukienda Tanzania, we are going to build on the economy. Kwa hivyo wasifukuze mtiririko yetu ianze kupanda kurudi Kenya. Tunahitaji tuishi kama mandugu. Sisi na Tanzania we are brothers and sisters, kwa sababu unaona wame prohibit non-citizens. I think Kenya we are fair enough to each and every person. Wa Burundi wako Kenya wanafanya biashara, wa Rwanda wako Kenya wanafanya biashara, na watu wa dhulumu tunawapenda. Wakenya mmeona, wacha tuwaombe rais wetu atuongelelee hapa, kwa sababu iko beyond us. Atuongelelee watu wetu wasiumizwe, wale Wakenya wetu wako Tanzania watuumize, na viongozi mlio mamlakani, hebu delegation iende foreign affairs, enda muone Mama Suluhu, kwa sababu hii directive itaumiza Wakenya wengi sana. Mimi mwenyewe niko na mandugu, ma cousins, ma friends ambao wanaishi Tanzania, wakifukuzwa sasa biashara wataenda wapi? Watakuja kunisumbua hapa Nairobi, hatuna nafasi ya kuaccommodate wote. Wengine wameanza kunipigia simu hapa, jamaa amenipigia, sikuwa najua hii maneno. Ni simu nimepokea. Nimepokea simu kutoka Tanzania kwamba ndugu zangu wamefukuzwa, marafiki zangu ambao wanafanya kazi huko ya biashara hizi ndogo ndogo ya kuuza masimu na kufanya money transfer, wataenda wapi? Mama Suluhu, na kuomba usiruhusu Wakenya wapoteze kazi. Wakija Kenya watakuja kufinyana na sisi, na pia Watanzania wako wengi wamechukua hizo nafasi zao ambazo wameoccupy hapo Tanzania. Unajua sisi ni East Africa, tunapendana. Wacha nikuongeleshe Kiswahili. Tunapendana. Ukiona mtiririko yetu ya Wakenya kuja Tanzania, tunakuja kutafuta vile mtiririko ya Tanzania inakuja Kenya, wakikuja kutafuta pia. Ukienda Gikomba, Muthurwa, kwa masoko wale wanauza nguo ni Watanzania. Sasa tukiwafukuza, president wetu amesema wamewafukuza, wataenda wapi? Hapana, hapo Madam President, please reconsider your decision. Kenyans, we love Tanzanians. So hata sasa hivi tunataka tuanze kufanya intermarriages so that we accommodate many Tanzanians here waolewe Kenya, ndio hii maneno ya kufukuza hawkers wetu iishe na watu wengine huko. Asante.